Na nimefanya research, nimegundua hata hiyo vijana wake, Mbarikiwa ni mfanyabiashara wa maziwa, anauza maziwa. Namshukuru sana, namfurahia kwa hilo kwamba nje ya Injili anajituma, anauza maziwa.
Anauza maziwa.
Na wale vijana wanaita kikosi kazi wale ni wafanyakazi wake, yani ambao anawapa ndoo za maziwa, wanazunguka pale Mbeya kuuza maziwa kwenye nyumba za watu.
Mkitaka mjue kwamba huyu ni muongo, ebu nendeni mkamwambie, sasa bwana, umesema kwamba Mbarikiwa anafanya biashara ya maziwa na amewaajiri wale kikosi kazi, anawalipa 200 200 hizo, na ndio anaowatuma waje mtandaoni waongee, washambulie watu. Anawatuma kwa sababu anajua wasipotokea hata walipa pesa. Kwanza hamna mtu ambaye anatumwa na Mbarikiwa hapa, hamna mtu ambaye anatumwa na Mbarikiwa. Tukisema tuanze kueleza maisha yetu, tunaishije, biashara zetu zikoje, itaonekana tunajinadi, na huenda wengi msiamini, mnaweza mkazania huo ni uongo tu, ili kutaka kujisafisha kwa huyu Nabii Bashando, kwa hayo aliyowapiga, kwa huo ukweli aliyouongea. Sasa mimi nimewaambia kwamba huyo ni muongo. Mkitaka mjue kwamba ni muongo, sasa fanyeni kitu kimoja, mchukueni yeye pamoja nao Max Media na wengi wakereketwa wakutaka kulijua hili jambo kiundani. Je, ni kweli Mbarikiwa anafanya biashara ya maziwa? Ni kweli amewaajiri vijana wake ndo wanamuuzia maziwa, anazungusha nyumba kwa nyumba? Mchukueni huyo, si anasema na detail nyingi sana za kikosi kazi. Yeye Nabii Bashando si amesema kwamba ana ukweli mwingi, ana siri nyingi za kikosi kazi. Mchukueni, njoneni naye, njoni naye, mje mtuchunguze kwa siri au hadharani, tutawapa nafasi. Mje mtuchunguze, muanze kuhoji na kuwa hewani kama mlivyo hewani mlipokuwa mnamhoji, na kuwa hewani. Kwanza kumhoji kila mwana kikosi kazi, maisha yake, anaishije, biashara yake iko wapi. Kila mmoja aanze kuwaonesha hiyo biashara, ndipo mtakapokuja kuiamini maneno unayosema kwamba huyo kijana huyo Bashando huyo kibaka huyo ni mwongo. Sasa ili neno haliwezi likawa na uzito kama hamtafanyia kazi hiki ambacho nimewaambia. Mchukueni, si uko huru kuhojiwa, yuko huru, basi tumieni gharama, mleteni Mbeya, ndipo mje mjue kwamba je, ni kweli Mbarikiwa anafanya biashara maziwa. Kwanza ni kumsalilisha Mbarikiwa kusema anafanya biashara ya maziwa, ni kuzalilisha sana watu, anajaribu tu kutaka kuchafua. Ndio maana nimesema dhahabu haiwezi kachafuliwa. Huwezi ukaichafua dhahabu kwa maneno yoyote. Walikuwepo walioongea maneno machafu kuliko hayo, na wewe sio wa kwanza kuwakabili kikosi kazi, sio wa kwanza. Uliza utajua wangapi walikabili kikosi kazi. Huenda walikuja kwa kiki kubwa kuliko wewe, wakijua watakuwa maarufu sana, wakiwashusha kikosi kazi, wakiwazima kikosi kazi, lakini hao watu hawapo. Nenda kamtafute Emmanuel Ezekiel alipokuja na uongo wake, akajaribu kutaka kumchafua Mbarikiwa kwa klipu aliyotoa alipokuwa akihoji kwamba je, Biblia ni kitabu cha kishetani? Yeye akachukua ile tafsiri akasema Mbarikiwa amesema Biblia ni kitabu cha kishetani, wakati Mbarikiwa alikuwa akiuliza Biblia ni kitabu cha kishetani? Mbona ni kama kimechangia sana watu kuwa na maisha mabaya? Alikuwa na hoji ili kutaka kuuliza wapi ambapo tunakwama. Lakini sasa yeye Emmanuel Ezekiel akaja kwa kiki yake na gia yake kutaka apate umaarufu kupitia Mbarikiwa. Alijaribu kwenda hiyo mpaka alikuja huku Mbeya kuja kuyachunguza maisha ya Mbarikiwa na kikosi kazi, aone wakoje. Alijaribu kukata hivyo vipande, kurusha kwenye magrupu makubwa mitandaoni ili wamshambulie Mbarikiwa, ili wamzime, wamfute kabisa, na alijipambanua hivyo. Kama wewe Bashando unavyojipambanua. Yuko wapi saizi Emmanuel Ezekiel? Hasikiki popote. Umaarufu aliokuwa na utafuta hatuuoni wala hatuelewi alishajichimbia wapi. Sasa najua hata wewe unapita njia ile ile, ni bora ungetafuta njia nyingine, lakini unapita njia waliopita ndugu zako waliojipambanua kwamba mimi na mzima, mimi namuweza huyu Mbarikiwa, kikosi kazi mimi nawaweza, lakini mpaka saizi hao watu hatujui hata walipo. Walikuja wengi sana. Sasa na wewe najua una mawili unavyokabiliana na kikosi kazi, unatafuta umaarufu, lakini pia Umejiaminisha kwamba unaweza ukawazima kikosi kazi. Yes, umesema kwamba utatuma kitu kizito. Mimi nilioji kwamba kitu kizito lolote litakalompata Mbarikiwa, kwa sababu umetangaza hivyo, basi hayo maneno ndo yatatusaidia katika ushahidi wa kuanza kupeleleza chanzo cha matatizo yaliyompata Mbarikiwa. Sasa fanyeni kitu hicho, kitawasaidia. Fanyeni hicho kitu kitawasaidia. Mleteni huku mje muanze kutuhoji na yeye akiwepo. Sasa tuanze kuwaonesha sasa lifestyle tunayoishi kila mmoja mmoja, ndipo mtakapokuja kujua kumbe huyu jamaa alikuwa anatudanganya tu, na tunawapa uhuru aje azitoe na siri nyingine zote ambazo anasema anazo moyoni. Ndio maana tumewambia mtuchunguze kwa siri au mtuchunguze hadharani. Sisi tunakubaliana nayo yote. Mje naye huyo mtu, ndipo mtakapokuja kujua kwamba kumbe huyu bwana ni muongo, alikuwa anatafuta tu kiki mtandaoni. Sababu mimi ninachokiona anatafuta kiki, huyo kijana hana lolote, ni kibaka tu huyo. Huyo ni kibaka na anafiti kwenye hilo neno la nabii wa uongo. Nimesema kwamba ni muongo, hoja yangu ya mwisho nimesema kwamba ni muongo. Nikisoma katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 24 na ule mstari wa 11, maandiko matakatifu yanasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa mimi nataka huyu nabii Bashando asije akawadanganya wengi akawaaminisha kitu ambacho hakipo kikosi kazi. Sasa ili muweze kupata ukweli, basi fanyeni hivyo nilivyowaambia, mje naye huku Mbeya. Si anasema na siri nyingi sana za kikosi kazi huku Mbeya. Mje naye huku Mbeya, mje muone, je, kweli hiyo biashara ya maziwa ni Mbarikiwa anaifanya? Ndipo mtakapokuja kujua kwamba kumbe huyu anatimiza hili neno la kinabii linalosema manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa mimi nataka asije akawadanganya wengi, mkamuona kwamba ni mtu mwenye akili, kumbe hana akili yoyote. Mnavyomuona anavyochanganya Kiingereza, anatumia misamiati tu Kiingereza ndani, kwa mnajua kabisa ni mtu ambaye ana akili, hamna lolote hapo. Yaani ni kijana ambaye anaitafuta kiki, anautafuta umaarufu kwa namna yote, na amejua pa kuupatia umaarufu ni kikosi kazi. Mimi nimemwambia toka mwanzo, hauwezi ukapata umaarufu hivyo unavyofanya, ndo unaenda kujichimbia kaburi, hautakuja kusikika. Mimi nakuhakikishia, dhahabu haiwezi kachafuliwa kwa matope. Neema ya Kristo iwe nanyi. Amen.